Siku ya leo nimekuja kukuonyesha jinsi gani utaweza kupata odds 4 ama website ambayo utaweza kupata over 2.5 under 2.5. Ni hizi mbili, over 2.5 under 2.5 goals, lakini kila siku ukawa unachukua odds 4, kila siku unatoa odds 4. Sasa unachohitajika kufanya utaklik sehemu ya kusearch huku juu katika browser yako. Okay, lakini mimi pia ninaweza nikarudi home ili mradi tuende tukasearch vizuri kule Google. Okay, ukishafika hapo upande wa Google, kliki sehemu hii kusearch hapa hapa. Ukishafika hapa utaandika go goals now, goals, yeah, goals now. Unaweza ukijumlisha hivi goals now, alafu utasearch hapo upande wa Google. Ukisha search upande wa Google, basi utaweza kuiona ni hii hapa, hii goalsnow.com. Okay, kwa hiyo utakliki goalsnow.com. Ukishafika hapa utakwambia goals now, utaweza kupata over au under, over 2.5 ama under 2.5. Kwa hiyo hapa utaweza kukliki enter now. Okay, utaweza kukliki enter now. Hapa ni kuingia. Sasa hapa kuna naweza kusema prediction nyingi sana ambazo wamezitoa kila siku. Utaweza kuona hapa ameweka under alifanikiwa, hapa ameweka under alifanikiwa, hapa ameweka under alifanikiwa, hapa alifeli zidi goli moja. Lakini pia kuna maligi mengine mfululizo yanafanya vizuri huku chini. Ligi mzima linafanya vizuri huku chini. Mfano kama hapa over imetembea, unaona. Kwa bado yuko vizuri. Cha msingi ni kujitahidi kufanya utafiti ambaye amefanya. Sasa ili mradi kupata hizo odds nne utakliki hapa hapa, umeona hapa, utakliki hapo. Ukisha kliki hapo utaweza kuona amesha posti, na hizi zote na imani zimefanya vizuri. Hii ni search imefanya vizuri, hii imefanya vizuri, hii imefanya vizuri, hii imefanya vizuri, hii sija search, ila na imani hii pia itakuwa imefanya vizuri. Ngoja nikaiangalie. Alka pia na hii imefanya vizuri, utaweza kuiona hapa. Hizi timu hizi ni 1-3. Kwa hiyo over 2 zimetoa, umeona over 2 zimetoa. Kwa hizi ni odds 4. Kwa mtu aliyostake dola 5 amepata dola 20. Ina maana kama umestake 12,000 umepata karibia au 13,000 unaweza ukawa umepata elfu kama 60 hivi ya au 50 pia. Kwa hiyo sehemu hii utaweza kupata hizo. Kwa hiyo unachohitajika kufanya utashikilia kwa nguvu. Kwa mfano hapa wakituma unashikilia hivi, ukishashikilia hivi tutokea neno copy. Kwa hiyo utakopi hili neno ili hapa, utakopi hili hapa, utakopi. Kwa hiyo ukisha copy unaenda tuna paste. Mfano kama hapa ndo natafuta sasa, sawa Iceland hapo, unagusa hapa una paste tu hivi, unaona hivi, unaweza ukafuta hapa, unaziona. Kwa hiyo kampuni yoyote ambayo unayoitumia ukiingia, basi utaweza kuona. Nadhani hapo umenielewa vizuri. Kwa hiyo ni miongoni mwa website ambayo unaweza ukapata hizi odds 4 kila siku, kila siku ukapata odds 4. Lakini pia kuna hizi zingine hapa napofuata, ambapo utaweza kuona both team to score, na asilimia kubwa, mfano hii imetoa both team to score na hii imetoa both team score, hii na hii na hii sijaziangalia, lakini unaweza kukuta pia nazo zimetoa both team to score. Hizi ni odds 6, Halikadhalika pia ukistake odds 5 utaweza kupata, ukistake dola 5 utaweza kupata dola 31. Sasa kwa mfano kama mimi waga labda sifanikiwi, hiyo inategemea na uchanganyaji. Unaweza ukaiweka hii mzuri tu, lakini mwisho wa siku ukaweka moja ambayo utaiona ina uhakika, kumbe ikawa haina uhakika. Umeona? Kwa mwisho wa siku nafeli. Sasa kitu ninachokushauri ili mradi ufanikiwe, kama umeamua kufuata huyu mfuate huyu. Leo weka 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 hivyo hivyo, mfuate tu na imani utafanikiwa, kwa sababu sio kila siku anazofeli. Mfano leo umepata hizi dola 31, kesho unaweka dola 5 tu, ukikosa sawa, umeona, unabakiwa na dola 25. Kesho unatoa tena dola 5, unaona, unabakiwa na dola 20. Dola 5 zikifanikiwa umepata tena dola 31 jumlisha 20, 50. Kwa hiyo utajikuta wewe unaenda hivi kila siku kila siku kila siku kila siku kila siku, mwisho wa siku unakuwa na kiasi kikubwa. Hii ndio njia ambayo mimi nakuelekeza kama unaamua kufuata huyu. Na kama leo alivyofanikiwa, hizi hapa odds ngapi hizi? Ya, kama leo alivyofanikiwa hizi hapa odds 4 hizi. Kwa hiyo unaweza kukuta ndani ya siku 4 hii ukapata, yani hapa odds 4 ina maana umepata hapa faida elfu, kama uliweka 20,000 umepata faida 60,000. Unaweza kutokea kesho 20,000 umekosa, unabakiwa na 60,000. Ukiweka 20,000 umepata tena 60,000, laki. Kwa hiyo ndani ya wiki au mwezi unaweza kujikuta na kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kama unafuatisha huyu, mfuatishe huyu. Kama unafuatisha mtu mwingine, mfuatishe mtu mwingine. Au kama umeamua kuziweka hizi tu peke yake, sawa. Kama umeamua kuziweka hizi, weka hizi tu. Yaani kuwa na msimamo, hata kama uone wapi, hata kama uone wapi. Na kama mfano una stake labda 20,000, umeona, 20,000. Ukiona kuna sehemu zingine umezipata labda zipo 10 ngapi, unaweka tu 5,000, unaweka tu 2,000. Yaani ile ambayo haitochota mtaji wako au haitafilisi mtaji wa hizi hapa. Nadhani hapo nimeeleweka eh? Nadhani nimeeleweka sana. Kwa hiyo hii ni website ambayo inaitwa Goals Now. Ingia sasa hivi katika Google Chrome, search Goals Now. Ukisha search moja kwa moja nadhani tunaweza kuona maelezo. Kuna sehemu hii ambapo mimi waga na sehemu natumiaga kufanya utafiti tu. Mechi kule nimejiridhisha, naingiaga huku kujiridhisha, je kweli? Lakini kwa wewe basi nakushauri ni hapa, hizi ni za uhakika. Yeah, kwa hiyo unaweza tukaamua kwamba bwana mimi naweka labda 100,000 kwenye akaunti kila siku, ukawa unaweka tu 20,000 au kila siku kwa tunaweka 10,000, unachukua tu hizi hapa hizi. Yeah. Kwa hiyo make sure tu una subscribe katika channel yetu ili mradi kuendelea kupata update mbalimbali kila siku. Asante.